Long as unapewa chako unatembea, iwe mshahara au kifuta jasho unapokea, na kesho unarudi tena na kazi inaendelea, ndo unajikuta unafanya kazi kimazoea. Cha msingi mkono uende kinywani na watoto waende uwani. Muhimu naingiza kashi fulani na kazi ni halali, wala haijalishi kazi gani. Ndivyo ilivyo, vivyo hivyo, hilo liko wazi mani, la jiulize kazi yako ina usalama kiasi gani? Mazingira ya kazi yakoje? Ni salama au kuna hatari yoyote? Sio sababu haujawahi kudhurika ndiyo iwe garantii kuwa upaswi kujiuliza. Majuto ni mjukuu, ni vizuri ukabadili, usiishie kuridhishwa na kauli ya mwajiri, kauli ya tajiri au bosi, bila wewe kuchunguza mazingira haitoshi. Hili swala ni la kufanyia kazi kwa pamoja, ni lazima kuzuia ajali na magonjwa. Hakikisha usalama na afya kazini. Usalama na afya kazini, hakikisha usalama na afya kazini. Usalama na afya kazini, hakikisha usalama na afya kazini. Usalama na afya kazini, hakikisha usalama na afya kazini. Usalama na afya kazini. Kwa kuwa bado mapema, yani bado alfajiri. Well, ngoja nianze na mwajiri. Kama sheria peke yake inatosha na tuambia, mbona kuna watu wanakufa na kuumia? Lo pekee hazileti usalama kazini. Ni wajibu kujilinda na kuwalinda wengine. Toa mafunzo kwa miaka 2 mara moja, kila mtumishi ahudhurie bila kukosa, aelimishwe anayofaa kutekeleza, iwe vifaa au mashine anayofaa kuendesha. Wape tadhari, toa maelezo na maagizo, waingie salama na kutoka hivyo hivyo. Weka vifaa vya usalama kwa kila mtu, maana afya na usalama ni haki ya kila mtu. Ukiwa mwajiri ni lazima utoe kifaa kinachofaa cha kulinda. Ikiwa wafanyakazi wanaachwa wazi kwa mazingira ya kuumiza, PPE wanaita. Yeah, na PPE inayohitajika inatofautiana kulingana na kazi inayofanyika. Kusiwe na hatari ya kitu chochote, we vifaa, wanyama ama sumu yoyote. Na pia hakikisha usafi unaostahili, toa maji kwa wingi na idadi ya kutosha ya vyoo nayo ya msingi. Na pia mahali wanapobadili nguo wafanyakazi na mahali wanakopumzika wafanyakazi nako ni muhimu pawe safi na sahihi. Na kumbuka, unapowafanyia yote haya, sio ruhusa kuwakata kwenye mishahara yao. Hakikisha usalama na afya kazini. Usalama na afya kazini, hakikisha usalama na afya kazini. Usalama na afya kazini, hakikisha usalama na afya kazini. Usalama na afya kazini, hakikisha usalama na afya kazini. Usalama na afya kazini. Baada ya vingi vya kumwambia bosi, nafunga kipindi na mwajiriwa. Kwanza, msipende mambo ya kurahisisha, msianze kwanza kazi kabla ya kuhakikisha uzima wa miundombinu hadi milango, madirisha, vyumba vina hewa na mwanga wa kuridhisha. Kisha vaeni vifaa vya kujilinda, hata kama vinachosha, ila vitawakinga. Na msione kakaraa ndogo ndogo, mkishatumia msiache vifaa ovyo ovyo. Kama kuna maji yanamwagika yakaushwe, kama kuna vumbi linazalishwa lifutwe. Kumbuka na kuzima unapowasha umeme, na kama kuna nyaya zimechubuka useme. Usisite kuripoti unapoona tatizo, usipuuze chochote upewapo angalizo. Kufanya kazi kupindukia nchi nyingine, hichi ni kinyume cha sheria. Mtu aliyechoka ni rahisi kukosea. Haya sio maneno yangu, ni tafiti zinaongea. Usiumie kisa unataka ufanye kazi bora. Ofisi haikui kwa vifo na wafanyakazi wagonjwa. Hadi hapo sina kingine cha kusema, nimemaliza zaidi, niwatakie kazi njema. Yeah, na wakati mnarudi nyumbani pia hakikisheni usalama barabarani, au sio? Jiepusheni na ajali na vitu kama hivyo. Na ukifika nyumbani pia usafi na usalama ni muhimu, au sio? Haya mambo yanasaidia kuepusha ajali na kupunguza vifo kazini, barabarani na sehemu yote nyingine, au sio bwana? Ajali zinaepukika. Tuache kuangalia mambo au kutazamia mambo na imani zisizo za kweli, sijui ushirikina na vitu kama hivyo, au sio? Hakuna bahati mbaya kivile ukizingatia, au sio? Au uchawi sijui nini bwana. Kwa hiyo kila ajali mimi naamini ina root yake, au sio? Ina mzizi na msingi. Tujitahidi kuepuka ajali, au sio?
Fanya kazi kwa usalama kabisa, na hii ni Shule na Shule, Micshariki. Yeah, yeah.